Ananikomoa. Mazoea ndiyo yananipa tabu, nilipambana nikusahau, ananionea mwenzenu minapata tabu, huenda tajina nisitangalau, sina chanya pale vilipokutana.
Dada, unajua sana kuimba na una sauti nzuri. Na hii nyimbo yako ndio iliyonivuta mpaka nimefika hapa.
Asante sana kakangu, lakini mbona unaonekana kama ni mtu mwenye majonzi, unalia vipi tena?
Ni kweli dadangu, sipo sawa. Ni historia ndefu, ila kiufupi nilikuwa na mwanamke ambaye naishi naye, tena ni mke wangu, alikuwa mke wangu wa ndoa. Hatimaye alichokuja kukifanya.
Bwana, mkulu kumwae chumvi nyingi.
Nini?
Mkulu kumwae chumvi nyingi.
Mkulu kumwae chumvi nyingi ndo nini? Mkulu kumwae sio mtusi huo?
Bwana sio matusi bwana. Mkulu kumwae anamaanisha mkubwa wa wakubwa.
Maana nakaa mtu sa mama yako mtu. Maana unasikia mkulu kumwae, mkulu kumwae, unasikia mtu sa mama yako mtu umepoa hivi hivi kavu kavu.
Hapana bwana. Haya, huku vipi tena ndugu yangu?
Nikuulize wewe huku Kimanga imekuwaje? Maana mimi huku ndo ninapoishi.
Ndugu yangu huku mimi ndo ninapoishi, mtaa wa pili tu hapo.
Mimi mwenyewe hapa nipo sina muda mrefu. Nimepanga na kama wiki. Niko hapo nyuma hapo. Kuna mama mmoja muuza mboga kaanga. Kachumbari yake mbilimbi, unamjua? Bonge bonge hivi.
Anamfahamu.
Ndo ninapoishi hapo.
Mimi nikajua naishi kule kule sasa.
Kule Buguruni? Kwa hiyo mimi nimekuwa kama tenga la nyanya au matikiti nikae sokoni Buguruni, si ndio? Mimi kuna nimewahi 11 alfajiri kwa sababu ya kazi ya hapa. Kukaa tenga hapa mpaka kulipeka kwenye geti sio kazi ndogo. Kwa muda mwingine unafanya kazi saa 11 11 mpaka saa 2 umeacha kazi. Mademu anaweza akaja kule akakuona mtu hoya kazi yake kwa batenga yau. Ndio maana unakuta namkaga kule yani.
Kwa hiyo unaelekea wapi?
Hapa nilipo naelekea nyumbani, naenda kukatakata kachumbari na songa zangu ugali pale, kasoja nakaa single boy, yani niko mwenyewe na nini au si bwana?
Sasa sikiliza, hatuwezi kuachana hivyo ndugu yangu. Wewe best yangu bwana, twende ukapajue nyumbani. Ni mtaa hapa unaofuata tu.
Sasa nimekwambia naenda kusonga ugali. Unaniambia nenda nyumbani kwako. Nitakuja siku nyingine inshallah Mungu akitufanyia wepesi bwana. Acha kwanza mimi niwahi kwenda huko alafu mwisho wa siku mambo mengine yafuate. Mimi naenda kula na njaa na ubao babu.
Twende ukapajue nyumbani bwana. Tena itakuwa bahati nzuri naenda kumjua na shemeji yako. Huu ndo muda wenyewe, ndio maana unaona naelekea. Kwa hiyo ndo muda mwafaka. Twende bwana.
Una uhakika Chendu kapika ugali shemeji, tusisumbuane. Alafu tunakwenda huko unakuta pangu pakavu. Bwana kaa huko mwenyewe katika chumbani nisonge ugali wangu. Una uhakika kwa chakula kipo?
Kipo na huu ndo muda wenyewe mwafaka. Ndio maana naelekea huko.
Hakuna mtu anayekataa kitonga. Kula kitonga, kula bure. Let's go.
Hapa bwana ndo nyumbani tumefika. Hapa mimi ndo nilipopanga.
Sawa sawa.
Sasa ngoja kidogo niongee na shemeji yako atutolee hapa hapa kwenye kibaridi nje tuje kulia hapa hapa barazani.
Basi sawa, wewe muite bwana tuje kupiga ugali hapa hapa bwana pasta.
Sasa ndugu yangu, hapa inaonekana shemeji yako ametoka kidogo.
Sijajua kaenda wapi, ngoja lakini nimpigie simu nimuulize, labda inawezekana labda ndio hivyo katoka hapa magengeni tu mara moja.
Lakini chakula si kimepikwa kwenye hotpot, si umekiona?
Ndo wakati hana kawaida kuch. Halo. Haya, uko wapi mama mtu? Mbona hapa nimefika nyumbani haupo? Kwa mama mdogo? Sasa hii ni sheria ya wapi mke wangu? Unaendaje kwa mama mdogo hunifahamishi, huniambii kwamba mume wangu natoka, unajitokea tu.
Yaani utaratibu wa wapi? Lazima usimame kama mwanamume hapo. Utaratibu wa wapi? Yaani kama mume, hebu kumwambia.
Ndiyo, matatizo yapo, lakini tunafahamishana. Sasa wewe unaishi na nani? Hebu sasa sikiliza. Hapa mimi nimekuja nyumbani na mgeni. Nipo na mgeni hapa. Sasa wewe hebu fanya taratibu hapo uweze kurudi huku tuje kujua tunafanyaje. Niko na mgeni hapa bwana. Haya. Fanya hivyo haraka. Chapo.
Yaani kadha ya kunielezea. Mimi moyo huo wa kusema namsubiria yeye aje apike, hapana. Uzuri nimeshapajua hapa na ndo njia yangu kubwa wakati nakwenda zangu sokoni. Au sio bwana? Basi niseme tu inshallah. Lakini katika nafsi yangu umenikwaza kidogo kwa sababu imani ilikuwa inanipa na kuja kula. Lakini mpaka sasa hivi imani imekatika ghafla, fanya nya, yani hapa naona sasa chakula hakuna. Na wanawake mapishi yao nayajua. Mwanamke anaweza akaja hapa masuala ya kupika tu anatumia masaa 3. Bora nikawasha jiko langu la gesi mimi haraka haraka kule napika ugali wangu kachumbari nakata pembeni, vindimdimu, samaki kanga wa buku, maisha yanakwenda. Kwa hiyo kwa heri sana babangu. Ninashukuru hapa mnapokaa pazuri sana, nimepapenda. Nyumba yenye tiles bwana nani.
Sasa ndugu yangu, ungefanya subira kidogo sana, nishampigia simu hapa. Nadhani hatachukua muda mrefu anaingia hapa.
Nakwambiaje, njaa haina subira. Michango yenyewe iko inafanya mazoezi humo ya jogging. Michango inakwenda mbele narudi nyuma, mimi naona mbele narudi nyuma mpaka na muda ninapokwenda kusonga ugali, ujue hali imeshakuwa tete. Acha nikajiwahi kwanza.
Ila usichukie shekhe wangu.
Lazima nichukie.
Hey, chumvi nyingi.
We Maya wewe jamani.
Hey, yaani kweli binadamu wanakutana milima ikutani.
Yaani sio tu kwamba uamini, mimi mwenyewe siamini. Maya wangu akipini hapa. Mtoto mwenye rangi ya udongo wa maka kutoka eti Kiama tena. Kahama mpaka Dar es Salaam. Umekuja lini Dar es Salaam wewe?
Yaani nimekuja daa muda tu. Tena nakaa mji huu, sio mbali, nakaa pale.
Mimi mwenyewe nakaa hapo tu Maya. Vipi lakini vijana wa mjini huko najua hawawezi kuchelewesha. Umeolewa?
Niolewe wapi? Akati kipenzi changu kilikuwa ni wewe. Toka kama, yani ni wewe tu nakuwaza wewe. Niolewe wapi? Sina bahati tena kuolewa.
Kweli. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa nimefikiria nikasema maisha yangu yakawa vizuri hapa. Na nakuja Kahama, afu nikishakuja kule Kahama na kuja kwa baba yako mzee Mlisho, natangaza ndoa na kuoa, alafu tunakuja wote Dar es Salaam. Tukishakuja huku tunaishi maisha mazuri tu. Lakini kumbe umewahi kuja wewe Dar es Salaam, kwa hiyo imekuwa rahisi sasa hapo. I love you so much. Nakupenda pia nami baby.
Yaani hata siamini. Yaani siamini kama nakuona. Yaani nilikumisi.
Basi sawa. Kwa wewe ulikuwa unaenda wapi sasa?
Nilikuwa nimetoka huko kuchukua nguo zangu huko kwa fundi, ndio maana nilikuwa.
Basi kabla ya kufika nyumbani kwako, au sio bwana nilikuwa naomba tuondoke hapo geto kwangu, upaone na nini, au sio bwana? Kuna vitu vingi sana vya kijijini kwetu tukumbushane. Kuna sehemu fulani za humu una vitu nifanye masaji kama ile mapera mapera bibi kanipa mapera, tukachezee chumbani kama tunavyochezaga kule, au sio bwana?
Haya basi twende.
Kikubwa kabisa kipenzi, niseme nimefurahishwa sana na vituko vyako ulivyovionyesha ndani. Wewe ni mtundu, mimi nakwambia bado utundu wako ule wa Kahama haujauacha. Yaani kasoro yako haukati nyonga tu, kiuno kimekuwa kizito, hiyo ndo kasoro yako.
Na pale ningekuwa na kamba yangu ya konge nimekufunga katika miguu, alafu zile konge ningezingiza pale kwenye mbao kule juu kule nazivuta vuta namna hii. Basi hata kama kiuno ukikati, lakini kama ungekuwa nakata kiuno vile konge ingekuwa nafanya kazi. Lakini niseme tu kwamba bado utundu wako kwa vile vile. Na kingine unajua kunikosha kwenye nafsi yangu. Lakini sijalizika mimi, sijalizika Maya. Yale masuala kusema mimi nataka niwahi, sijui mama mdogo ananiulizia sikufanya kitu gani, sijapenda. Mimi nilikuwa napenda kwamba tumekosa kuonana muda mrefu, basi leo tumeonana, ungekaa hata kama wiki. Sasa haraka haraka unataka kuwahi kuondoka. Kwa hiyo hujani miss me baby.
Nimekumisi sana mpenzi wangu. Hata hivyo mimi mwenyewe nilitaka tuendelee hadi usiku. Ila sasa ujue pale napokaa nakaa na mama mdogo. Alafu mama mdogo ana maneno maneno vya Kiswahili. Sasa mimi sitaki. Nataka ndo maana niwahi. Alafu nataka nikufanyie surprise. Niwahi nikamwambie kuna sehemu naenda siku hizi 4 tu. Alafu tuje tuburudike.
Kwa hiyo unahisi kwamba ukimwambia siku 4 unatoka atakukubalia?
Ananikubalia.
Basi nenda Maya, umenielewa? Nenda Maya, uje tuje kujimwaya mwaya ndani humo. Ile feni sawa halina mfuniko kwa mbele, lakini nitakwambia tu kuwa nalo makini, usiongeze kidole mchezo likakukata. Kwa hiyo nitakuwa na kanalo kiumakini lisikukate baby. Feni. Umenielewa eh? Basi usichelewe mpenzi.
Nimekuelewa.
Wai basi nakusubiria. Ukija sio paka lazima ugonge mlango. Sukuma tu mlango, nitakuwa naweka kijiwe kwa chini pale. Ukisukuma utasikia kijiwe kinalia umeingia moja kwa moja mpaka ndani. Sawa baby eh?
Sawa.
Okay.
Bye baby.
Bye bye. Jamani. Maya. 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 Yaani hapo. Yaani mimi Maya jamani. Anachanganya bi huyu. Mtoto mweupe. Longo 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 longo. Yaani unaiona kabisa hii hapa hii rafiki yangu nzuri hatari. Sura yake. Let's go.
Hakuna siku ambayo umenichukiza, umenikosea mke wangu kama leo. Hivi unawezaje kutoka hapa nyumbani pasipo na ruhusa yangu? Ikiwa wewe unafahamu fika ni mke wa mtu, unatoka bila ruhusa yangu, hujanifahamisha kama unaenda sehemu gani, hujaniomba ruhusa. Unamaanisha nini? Na haitoshi kwamba narudi hapa nyumbani hata chakula hujapika. Ulikuwa unategemea nini?
Hapo mume wangu nimekosea, tena naomba unisamehe. Ila nilipoenda kwa mama mdogo, nimemkuta mwanae anaumwa teke teke. Na hapa ninavyokuambia mama mdogo kaniomba nimpeleke huko kwa wataalamu ili akajue mwanae anaumwa nini. Si unakumbuka wakati nilipokuwa naumwa, mama mdogo alinipambania sana, tulienda Muhimbili, alikesha, aliniletea uji. Unajua msaada wake. Yaani na lazima mimi niende, na akaniomba sana. Naomba ruksa yako mume wangu.
Sawa. Kwa kisu kimegonga mfupa. Nimekuelewa mke wangu. Nitakuruhusu uende, maana najua mchango wake mama mdogo kwetu. Ile ni lini sasa hiyo safari?
Yaani ni leo tu. Yaani sasa hivi nataka nikabadilishe nguo nivae niende.
Sawa.
Ila mume wangu usiwe na hofu, nakaa siku 4 tu.
Siku 4.
4 tu.
Sawa, hamna shida.
Ah.
Swaiba.
Safi bwana Chendu upo?
Safi.
Kwanza niseme na kushukuru pia kukuona hapa kwa sababu huu mguu unaoona huu ulikuwa unatoka nyumbani unaelekea kwako. Kwa sababu we bwana mkubwa, jana nimekuja kwenu ukaniambia tuende ukapaone kuna mazingira ya ugali, alafu mwisho wa siku ananiambia mke wangu kaondoka. Sasa leo mimi nimefungia demu geto kwangu. Yaani ninapokuambia hivi amepika pilau lenye kachumbari ndimu kibao. Hamna limao, ndimu yenyewe ya maji kabisa ile. Ushaelewa vizuri? Kakamulia kwenye kachumbari, pilipili hiha. Umeelewa? Sasa nikasema nakufuata ndugu yangu kuja kukutambia kwamba nimefungia demu na demu mwenye uhakika chakula anapika kwa wakati. Twende tukale kwangu.
Sasa ndugu yangu, bado unalo tu masuala hayo ya chakula.
Nimemaindi. Haki ya Mungu isiwe nakwambia nimekasirika kwa sababu inawezekana kuja nyumbani kwako nafika pale nimekuwa kama tutu na kaa tu ngwe, mta siku oh, katoka. Mke wako anaondoka vipi bila kuomba ruksa wewe? Yaani anaondoka bila kujua. Nikasema moja kwa moja huyu ana hela ya kula, kanipanga tu. Kwa hiyo mimi mwenyewe hela ya kula, twende nyumbani uka.
Eh.
Haya.
Kwa hiyo nataka ukanitambie na wewe.
Nataka nikakuonyesha kwamba mimi naweza kufungia na natumia hela.
Haya sawa, chakula kikataliwi. Twende riski hiyo bwana.
Okay, let's go. Karibu, karibu sana nyumbani. Hapa ndo nyumbani bwana mkubwa. Karibu sana bwana. Afadhali shemeji yako kutoka kuoga. Ah, baby, andaa chakula. Mbona unamkodolea macho? Mnafahamiana au? Mnajuana? Nataka nijue mnafahamiana?
Mke wangu. Hapa ndo kwa mama mdogo.
We.
Nakuuliza hapa ndo Kisakoni?
Kisakoni? Mbona sielewi? Yaani yule wewe ni mke wako au?
Sikiliza Swaiba. Yule ni mke wangu. Na ameondoka nyumbani ameniaga, anaenda kwa mamake mdogo. Mtoto wa mamake mdogo anaumwa. Wanampeleka kwa mganga sijui Kisakoni huko. Namshangaa namkuta yuko hapa kwako.
Da, I say Maya. Maya, nilikuuliza mimi nilipokutana na wewe, umeolewa? Ukasema hapana sijaolewa. Na kusubiri wewe mpenzi wangu wa muda mrefu. Mimi huyu ni mpenzi wangu tangu tuko shule ya msingi. Kama umeelewa vizuri eh? Na baada ya kufika tu huku mimi nikasema hata mdodo chini ya mnazi. Umeelewa vizuri hapo? Nikasema naliokota dodo chini ya mnazi. Nikamchukua nikaja kufungia. Na ndio maana nimekufuata wewe twende tukale nyumbani. Sasa wewe unamwambia wana wewe unaenda kwa mamako mdogo. Mimi ndo mamako mdogo. Ah, mimi ndo Kisako. Kwa hiyo umenisaka umenipata, si ndio? Kwa hiyo mimi Kisako nakuuliza hivi. Mimi mamako mdogo hivi. Mimi nina machuchu. Ah, aba kweli wanawake nyinyi amfadhiliki haki ya Mungu. Mimi nina machuchu nakuuliza. Asante kwa kunisaka.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa dadangu.
Pole sana kakangu kwa hayo yote ambayo amekufanyia mkeo. Kwa hiyo umeamua uchukue maamuzi gani kwa hiyo?
Nilikuwa naomba kitu kimoja kama kitawezekana. Juu ya historia niliyokuelezea kwa hiki kilichonikuta, ningeomba unitungie nyimbo inayoendana na hili tukio langu.
Oh, wow. Ni kitu kizuri sana kakangu. Mwenyewe nimefurahi sana kusikia hivyo. Ah, ngoja nitafute idea hiyo nyimbo itaitwa jina gani? Nimeshaipata, inaitwa Ananikomoa. Kwa hiyo tutaifanyia kazi. Kwa hiyo usijali kakaangu. Na kwangu mimi nina changamoto ya kurekodi, nahisi kidogo itanitatiza kuhusu, unajua studio zinataka hela, vitu kama hivyo.
Hilo halina shida dadangu, nitakulipia studio.
Basi nitafurahi sana. Itakuwa ni lini sasa?
Hata leo ikiwezekana, hata muda huu.
Mazoea ndiyo yananipa tabu, nilipambana nikusahau, ananionea mwenzenu minapata tabu, huenda tajinani sitangalau asina chanya pale vilipokutana, moyo ukasema usiniache. Na mara ya kwanza kukutana, mvua ikanyesha radi kambatana, mwavuli nikakuziba usilowane. Napata tabu, nashindwa kulala, hii adhabu moyo umetawala, sijui sababu mpaka naniumiza, majawabu mwalimu aliyaficha. Ananikomoa, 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 Suluhisho kuzifuta namba zake kwenye simu, maana kichwani hazitatoka. Labda ukumbusho nizifute picha zake kwenye simu, ila nikilala namuota. Oh, baridi linanipiga, joto langu halipo, mimi nashindwa kulala, napata misukosuko, napata tabu, nashindwa kulala, hii adhabu moyo umetawala, sijui sababu mpaka nainiumiza, majawabu mwalimu aliyaficha. Ah, ANANIKOMOA, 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 ANANIKOMOA. Ah.
Havana Records.